Kwa namna ambavyo ulivyoona mechi ya Simba na Azam ilivyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazungumza naye, mechi imekwisha kwa suluhu. Mjomba na shangazi walikuwa wanacheza au timu za ushindani zilikuwa zinacheza?
Shida legend ndo alizungumza haya.
Nimekuuliza wewe mwandishi uliouliza swali, ulichoshuhudia ni kweli unathibitisha kwamba mjomba na mtoto walikuwa wanacheza au timu zenye upinzani ilikuwa inacheza?
Nimeshuhudia Mzizima Dabi.
Nimekuuliza sio timu gani umeshuhudia? Nilichokuuliza mimi, dakika 90 zimekwisha, Wamba wamegawana point kwa maana ya Azam 1 Simba Sports 1. Wewe ulivyoshuhudia na utaalamu wako waandishi habari ulivyosomea, mjomba na shangazi walikuwa katika uwanja Benjamin Mkapa wanacheza?
Hawakuwepo.
Nendeni mkawaambie waache propaganda za kwenye mpira. Waandishi, usaidieni mpira wetu, semeni, acheni propaganda hizi. Takwimu ziko sahihi kati ya Azam na Simba Sports pindi anafanyaje tunapocheza, ushindani wa kweli unafanyaje unakuwepo. Moja ya kumbukumbu, Simba na Azam ilimeshawahi kutokea. Boshen ilitengenezwa Dar es Salaam Africans na Azam katika uwanja huu ili Yanga afungwe, Simba asipate nafasi ya pili. Kweli sio kweli?
Sijui.
Tumekosa sisi kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi Mtwara. Nyinyi waandishi mlikuwepo. We mwandishi, mtu anakuambia tunakwenda kushuhudia mjomba na shangazi, wewe ulikubali? Acheni,
Shida legend aliyecheza kwenye hizi timu alizungumza.
acheni. Sisi kama Simba tunachukua nafasi hii, tunawapongeza wachezaji wetu. Tunajua dhamira na nia waje kupambana kupata pointi tatu, lakini kilichotokea kama mashabiki tunaendelea kuwaunga mkono. Tunajua ligi ni marathon, bado tunaendelea kupambana inshallah. Mwaka huu baya ubwela lazima kieleweke.
Mbona kama Kisugu umebadilika leo?
Nimekuwa mwekundu au mweupe?
Yaani kama vile umeamaki.
Sijamaki
Matokeo kama hajakufurahisha.
matokeo. Sisi tumekuja kwa dhamira kupata pointi tatu, lakini tumepata pointi moja. Tumekubaliana ni moja ya matokeo ya nini? Ya football. Sisi si football
Mbona kama unamwachia nafasi mtani?
au ya kwako, ligi ni marathon. Sisi bado tunaendelea kupambana.
Mtani mbona kama akachekelea sana leo?
Wao lazima wachekelee.
Wamefurahi.
Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika imepata suluhu na klabu ndogo katika bara la Afrika. Si ni wakubwa.
Ibwe katamba sana.
Kwa hiyo mdogo akija akipata suluhu, mwingine lazima afurahi.
Ibwe katamba sana.
Mwache endelee kutamba. Ametupa pointi 4 mwaka huu. Mwache endelee kutamba, ametupa pointi 4 mwaka huu. Nani anabisha? Ametupa pointi 4, mwache atambe.
Anakwambia hii ndo Azam sasa.
Nimesema hivi, moja ya klabu mwaka huu tuchangia sisi pointi 4 ni Azam Football Club. Kama anatamba Shimuibo, mwacheni atambwe. Inawezekana anatamba kwa sababu timu yake pendwa anayependa imechangia pointi 4, mwacheni atambe.
Amuoni kama ndio mnampa mtani mbio za kuelekea kwenye ushindani?
Ligi ni marathon brother. Ligi ni marathon.
Kisugu, baada ya dakika 90 kumalizika, Faisal Salum amevaa uzi wa Simba. Umemuona?
Unasema?
Baada ya dakika 90 kutamatika pale, Faisal Salum amevaa uzi wa Simba, umemuona?
Sikuona kama Faisal Salum amevaa jezi ya Simba, sikuona. Mimi naamini kwamba alivaa jezi ya Azam mgongoni namba 6. Sikuona kama amevaa jezi ya Simba.
Tumefanya makosa ndio tumeadhibiwa. Kwa hiyo katika football inauma, lakini ndio haina jinsi. Tutajipanga kwa mechi zijazo. Tumeumia, lakini ndio football jinsi ilivyo.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakionekana kutupa lawama zao kwa mwamuzi wa leo. Kwako, kwa namna ambavyo ulitazama, kuna sintofahamu yoyote kutoka kwa mwamuzi?
Ami yule nishamkataga siku nyingi, yule si Ndalanginje sijui. Hamna mwamuzi. Mimi siku nyingi nishamkataga.
We kitambo una imani nayo.
Yule mimi kitambo nilikuwa sisi hayupo kabisa kwangu.
Kwa nini sasa? Shida yake hasa ni nini?
Yeye mwenyewe tunafikiri anakujaga si na maagizo anakujua mwenyewe anakotoka nayo. Kwangu mimi binafsi katika waamuzi Tanzania, kwangu mimi yule hayupo.
Lakini amekuwa akitajwa ni miongoni mwa waamuzi bora katika nchi yetu.
Wanawataja wanamjua mwenyewe. Wao wanawataja wanamjua wao wenyewe, lakini kwangu mimi binafsi, unajua kila mtu na nafsi yake. Kwangu mimi katika marefa anaowajua yule mimi namuona kwangu mimi sio refa ambaye namuelewa kabisa. Kwanza ana mchezo fulani wa kupunguza zile move. Viashiria vile kwamba tunataka tukapate matokeo, yeye anavikata mapema. Lakini kwa vile huwezi kaongea kivipi, lakini mimi mwenyewe binafsi mara nyingi nikimuona yule mwamuzi anachezesha mechi yetu, sio mnafiki wala nakuaga sina yani nakuaga natokaga kabisa katika mchezo. Hilo ndiko swala la mwamuzi. Lakini haya mengine najua ndio football jinsi.
Lakini Pasimiani kusema pia na wewe unaamini miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea leo kushindwa kupata alama tatu ni mwamuzi?
Kwa mimi lakini kwangu mimi yule ana nafasi kabisa hata kushika kibendera.
Kwako wewe.
Kwangu mimi hata ile nafasi ya kushika kibendera yule. Yaani mimi sipendagi unafiki na ndio maana nashiriki ibada. Kwa Kwangu mimi binafsi, sijui kwa wewe na kwa wengine. Kwangu mimi nikisema kuna marefa hivi, kwangu mimi yule hayupo kabisa, hadi hata kwa jela hayupo.
Hata kushika bendera hapa si milioni.
Kama katika timu hata kubeba vifaa vya timu yule hana kabisa nafasi. Kwangu mimi binafsi, yaani katika waamuzi ambao naona kwangu mimi ambao sio rafiki kwa mpira ambao mimi nautaka mimi wa kukimbiza muda mwingi.
Kwani wewe unataka mpira gani pasi milioni?
Angalia leo, ukiangalia muda mwingi utafikiri kama ulimi ndio ulikuwa filimbi. Kila dakika kapiga filimbi.
Ukiwa na tafsiri gani pasi milioni?
Bro, Simba tuna mpira kukimbiza, mpira kucheza, mipasi ya kueleweka. Lakini tukipiga pasi mbili tatu mtu kaguswa kidogo pie. Pale pie. Sasa Simba pale unatutoa kwenye football blaza. Simba tuachie, tunaondoka, tunakwenda pale, filimbi zinapigwa kwa malengo, lakini yule mimi kwangu mimi hiyo hamna refa kwangu.
Kwa hiyo pasi milioni huenda ikawa ni sababu Arajiga nyie kushindwa kupata alama tatu.
Kwa mpira alivyokuwa nakata move ni moja wapo sababu, lakini japo mpira una matokeo ya kikatili na una matokeo matatu, kuna kufungwa na kufuzu na kushinda. Leo ukiangalia hata wachezaji wangu kama alikuwa kama kawatoa kwenye reli vile. Unajua Simba tumezoea sisi mpira kukimbiza kwenda kule kwenda vile kwenda vile. Kwa mimi mmoja binafsi. Haya mengine sijui, kila mtu je na mtazamo wake.
Pasi milioni miongoni mwa goli ambayo ilionekana kuwarudisha mchezoni na mashabiki wa Simba kuvutiwa nalo ni goli la Elie Mpanzu Kibi Sawala, raia wa Kongo huyu. Nataka tumzungumzie kidogo licha ya Simba kushindwa kupata matokeo.
Drill machine, malizia drill machine. Ni mchezaji mwenye radio aliyajua hata disha dogo. Viongozi wangu wa kupepesa macho wamesajili mchezaji ambaye unaona kabisa tangu ujue wake timu unaona inavyokwenda. Timu inakwenda.
Elie Mpanzu.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli lake na kali linavyoenda. La pili naona anapiga anashanza kuingia ingia mkamba. Kwa hiyo kama mimi ni mchezaji mzuri kwangu mimi bro.
Na huenda ikawa ni miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo.
Ando drill machine, tumuombee uzima na heri, akiwa na afya njema, kusiwe na majeruhi, maana tuna mechi tunakwenda kucheza Arusha.
Na kosa.
Tunakwenda kucheza na Coastal Union ya Arusha. Kwa hiyo Mungu akijalia, akimweka katika afya njema, huwezi jua tunaweza kucheza kule akawa kwenye injury. Watakayepatikana katika afya njema na imani. Shaka kutakuwa mna, atatupa matumaini, atatupa matokeo kakaangu.
Tarehe 8 apewe Kayoko yule yule.
Apewe nani?
Mchawi mpe mwanao. Tarehe 8 apewe Kayoko. Najua atakataa kwamba wewe haiwezekani kacheza mechi hii sijui na nini. Tarehe 8 bodi ya ligi wampe Kayoko achezeshe dabi yetu ya Simba na Yanga. Mchao mpe mwanao, sisi tutakaje kwani tutamwangalia.
Kwani Arajiga leo kawanyonga?
Kwa jumla ametunyonga mara mbili, katunyonga. Arajiga yule sio Arajiga huyu.
Sio kabadilika.
Atakuwa asijui kashakuwa international, sisi tuseme kakaweje. Lakini Arajiga yule tulikuwa tunamjua, sio huyu hapa. Azamu ile sio Azamu hii. Kwa hiyo hakuna familia. Leo tumecheza mpira, tumepata pointi moja kwa jasho. Hakuna cha familia wala ndugu yake familia. Kwa hiyo hakuna familia.
Kwa mnaenda kwenye dabi hamna familia yoyote.
Kwa hiyo tarehe 8 Yanga Afrika ategemee kipigo ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu ya vitu viwili. Namba moja, kwanza tumeshajeruhiwa siku hii ya leo. Pili, timu ikishajeruhiwa ikishakutana kwenye mechi inayofuata inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga jipange, Simba Sports Club wenye kurudi katika kuongoza ligi yao.
Lakini kipi hasa kimewakwamisha? Mko mbele kwa bao 2-1, dakika za mwishoni mnaruhusu, lakini mchezo mzima mnaruhusu goli 2.
Ni aina ya uzembe.
Uzembe.
Kuna aina ya uzembe umefanyika. Dakika tatu zimebaki umepata goli mbili. Kwa nini usiingize hata watu wakuja kuzuia? Ni uzembe ambao umefanyika, lakini tunaweka ripoti ya mpira kwa sababu si magoli, goli limeingia, lakini ile nao naita ni uzembe. Hata mwalimu mwenyewe atakiri kwamba ni uzembe umefanyika. Uwezo wewe unaongoza goli 2-1, bado dakika 3 au dakika 4 bado uingiza kufanya hata sabu ya kuzuga. Watu waingia hata alichelewa, anakuja kufanya sabu baada ya kufungwa.
Kwa hiyo alichelewa kufanya sabu.
Uone kwamba ni vitu ambavyo ni haina faida tena.
Ilikuwa sabu haina faida.
Angefanya ile sabu baada ya kupata goli moja pale pale, angefanya sabu. Angeingiza watu wenye nguvu hata wawili watatu, wangeweza kuzuia, then tungepata ushindi siku ya leo. Leo tumepoteza point 3, mimi naita kizembe. Hatujapata point 3 kwa sababu ni uzembe ambao umefanyika dakika za mwisho. Wachezaji wamedelay, wakajua mechi wamemaliza, kumbe mechi mpaka filimbi mwalimu apige, referee apige, ndio utasema game imeisha. Lakini ukisema kwamba useme udelay ukitegemea kwamba mpira umeisha, ndio haya ametukuta. Huu ni uzembe wa dakika za mwisho, basi haina jinsi, tumepoteza pointi 3 kizembe kwa ujumla.
Mmeumia.
Tumeumia, hatuumia kidogo. Maana wapenzi wa Simba leo walitegemea leo ni ushindi. Na Azam tumetegemea kumfunga siku zote. Lakini leo tunakuja kupata sare ambayo sare yenyewe tumeitakia sisi. Sisi wenyewe tumeitakia sare. Kwa hiyo tumetolewa kiuzembe siku ya leo. Yaani pointi 3 tumepoteza kiuzembe kwa sababu ya mabeki kutokuwa makini. Angalia jamaa, hakuwa anamsindikiza mpaka striker kwenda kufunga. Ni uzembe ambao umefanyika siku ya leo.
Alikuwa anamsindikiza nani?
Kwa hiyo hakuwa anamsindikiza simuona sio beki yule, mimi nilikuwa mbali huku, sio lakini beki nilimwona anakimbia.
Lakini unajua ni beki
Ni beki alikuwa anakimbizana naye. Pale usingekate tu atoe penalty. Kipato anaweza kadaka. Lakini kumsindikiza mpaka anaenda kufunga kweli mimi sijapenda. Kwa hiyo kwa jumla tumepoteza pambano ambalo lilikuwa la muhimu la kutenda kutupa ubingwa. Ni pambano lilikuwa la muhimu na la msingi. Wana Simba siku leo wamesikitika kupoteza game hii siku ya leo.
Hadi yako ipo pale pale.
Ahadi ya kuchukua ubingwa iko pale pale, haijapotea. Maana tuna mechi karibu 10 mbele. Kumbuka Yanga Afrika atakutana na Azam, tutakutana naye sisi, tutakutana na Tabora. Yanga bado naye ana game Ana safari ndefu ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu.
Kila la heri mzee wangu.
Asante sana, Mungu awabariki sana.